Taireni sholela, taireni nyi munkuja mwajifita kamusiokuwako, mwamtia dhiki kiti wenu, wasiwasi na njozi nyingi za kila namna. Nyie mukija hapa Njumbe, jumba kuu la ufalme wa milki ya Nabii Suleiman bin Daudi alayhi salatu wassalamu, na kitabu chake pamoja na diwani yake. Kinara wetu huyu alipewa mamlaka ya kutawala ufalme wenu duniani pamoja na kuuogoa uganga wenu na utawala wenu. Hamufai nyinyi kumtia dhiki, kwa sababu yeye hajaelewa uwezo wa ngome zenu na alama zake. Kila jambo mtu hufunzwa, kila jambo mtu hufunzwa. Na ikiwa kitu mwataka kupanda kitwani, mukasema, mukatamka kwa ndimi zenu na kitwa hicho mkakitumia kama kiti, mukasema mlitakalo jambo gani, mwataka nini, mbali na yaliyofitikana kwenye kiwiliwili cha huyu ambaye ni kinara wetu na vile vile ni kiti wenu. Taireni sholelani kwa mfalme na milki zake ziliohudhuria mahali hapa, zaomba mukija musijifite. Mukijifita mwawatia dhiki wanadamu, mwawapa maradhi ya vitwa, mwawatia wasiwasi wa siku, na vile vile mwawanyima raha za usingizi pamoja na njozi nzito nzito. Ikiwa kuna jambo mwatakafanyiwa, pandani kitwani museme, mutafanyiwa. Lakini ninafurahi pia kuhudhuria kwenu, ninafurahi pia kuona bendera Mfalme Kaimu imepaliwa na kinara wetu ambaye ni kiti wenu, na vile vile ninafurahi kuwa nyinyi hamuto kuwa wenye kujifita tena. Kila saa, muda na wakati, jibainisheni, jidhihirisheni, jileteni.
Shughuli hizi zafanywa kwa sababu gani? Kwa sababu ya wenye shughuli. Wenye shughuli nani? Nyinyi mliovitwani, mliofitikana na siri za Mungu pamoja na elimu zake alizoziweka kwenye vitabu vyake, ingawa wanadamu hawawaoni, lakini mumo na elimu imo, na vile vile na nyinyi vitendo vyenu vimo, na hakuna asiyejua hayo, ila ikiwa ni wema wajulikana mwema, ikiwa ni uovu wajulikana muovu. Lakini nyinyi katika sabili ile ambayo mwajitokeza ya kutaka wema au ya kuwa nyinyi wema, jibainisheni, msiate jito kutoa tozi bila ya kilio, wala msiate ulimi kukauka mate bila ya jua. Taireni sholelani, munkuja tumfurahi, twajua mwadai ada zenu, mwadai shughuli zenu, mwadai mambo yenu, lakini Mfalme Kaimu atayafanya moja baada ya jengine kwa sana wakati, kwa dhamana aliyotukuliwa nayo kiti wenu ya ufalme pamoja na dhamana ya ndoa yake. Taireni sholelani, awe anacho awe hana, kila jambo litafanyika kwa sana wakati, na shughuli ambayo ilikuwa isimamishwa siku za nyuma ya bendera kutawalishwa, inshallah itafanywa hivi karibuni. Tuombeani Mungu uwezo wake Mungu, sala za mtume wake na karama za Mfalme Kaimu mahali hapa Mzimle. Tuombeani Mungu uzima, afya na mambo mengine ya kuthimikiwa mja. Kila jambo ni hatua na utimikio wa Mungu. Tutimikiwe kila kiungo na kila jambo lisimame. Taireni sholelani, twawaomba mukija kama hivi muzungumze, mubashirie mambo, mufurahi, tuwaone ngaa, muimbe wenyewe kwenye kauli zenu na mufurahike, ila mumlinde kiti wenu kwa afya yake. Kwa sasa hafai kufanya vishindo vya aina yoyote. Baraka ya Mungu na riziki ya Mungu na furaha ya Mungu anayo. Kwa hivyo twaomba tu furaha yenu iwe itajitokeza kwa nukta ya kauli na ulimi wake na kitwa chake kitakapokuwa chaeletoa maelekezo. Taireni sholela, tumfurahi kuhudhuria kwenu na tutazifanya shughuli zenu. Msimtie dhiki kiti wenu, mfungulieni kila alitakalo liwe inshallah biidhnillahi taala. Kila jambo lake lisimame na liwe. Ameutumikia ufalme wa Mfalme Kaimu, ameweka rekodi ya dunia, ameweka kilinge cha ufalme kimerudi tena katika zama tena ya mjukuu wa wajukuu wa kina Jamadari bin Amir bin Kaim, na ameirumbisha anga na panga yake. Leo kilinge hichi hakiimbi wala hakiongoi maigizo ya mtu yoyote. Kila kinachokuja kipya na chatoka kitwani na cha ufalme chenye rehani. Taireni sholelani, mtukuzeni na mumpe daraja na mukaribie maskani hii. Kila kuwapo na jumbe kuu kama hili na kilinge chake, nyinyi mvaumbwa wa Mungu muumba ambaeka katika miili ya watu, ili muombe Mungu, mulekee katika utukufu wake Mungu, na vile vile mukinge waja wa Mungu katika uwezo aliowezesha Mungu. Basi sisi tunataka nia yenu na kila jambo lenu lisimamishwe na ufalme wenu wenyewe, sio kuigiza, sio maigizo. Ufalme wenu wenyewe usimamishe bendera duniani na wanadamu wapitie katika kuyaona kwa akili zao na macho yao yale ambayo hawayaoni wengine, wayakana au wayaona nshere na matezo. Taireni sholelani, ondoani magonjwa, ondoani ufukara, na vile vile ondoeni mikosi na nukusi zisiwe kwa wanadamu, na kingeni hasadi na bughdha za mafamilia na za watu wa kidamu na vile vile za wapita njia. Taireni sholela, hapa Mzimle hakufanyi mabaya wala machafu. Hapa Mzimle kwatengezwa mambo tu na wafalme wa vitwa vyenu. Basi ikiwa kuna jambo lolote hapa Mzimle kiumbe kilichoko ndani ya siri za Mungu chatakafanyiwa, sisi tuko tayari kukilingania na kukifanyia na kukitumikia. Sisi hatutumikii majini wachafu, hatutumikii wachawi, hatutumikii sihiri, hatutumikii hasadi za wanadamu. Tunatumikia tiba na dawa peke yake dunia nzima, na ufalme wenu uko pamoja na sisi, na nyinyi ni wenye uweza mliowezeshwa nao na Mungu wa kitabu cha Suleimania. Taireni sholelani, barahatia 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 lijinia.
Barahatia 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 limaskania, barahatia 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 limataria, barahatia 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 lihawaia, barahatia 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 libara lhindi wa Somalia. Taireni sholelani, niitani kwa jina langu niwaitike katika kitoa changu, na muniite kwa ndimi zenu niwaitike katika ufalme wa milki ya majini wangu, na niitani popote katika rihi riahi niwaitike kwa uwezo wake Mungu na swala za mtume wake na ufalme ulioko mahali hapa uliorithiwa wa mababu na mababu usioweza kuepukika katika kizazi cha karne ya 17. Taireni sholelani, karibuni. Tieni bukhri, tieni bukhri, tieni bukhri, museme mlionalo ndo mutuongole tu ndo mpite ndia. Tieni bukhri, museme mlilonalo ndo mutuongole tupite ndia. Tuna ulezi, si twalea, tuna ulezi wa binadamu na marohani, majini wema. Tieni bukhri, museme mlilonalo tuwasikie, ndo mupite, mutuongole mupite ndia. Kila jambo lina sana wakati wake, na kila jambo lina amri na maneno yake, utendwa kazi wake. Naam.
Mkubwa la Saudi sisi kiti haswala, kiti haswala
Kitu gani hafanyi? Jambo gani hilo hafanyi la waudhi?
haswali swala tano.
Basi hilo ndio kosa kubwa la nyinyi mtia dhiki. Tutamwambia kiti asiate swala hata moja. Swala ni faradhi, swala tano lazima zisimame. Tutamuongoa inshallah, tumweleze, tumpe mawaidha na tumweke kikao cha
Nataka simama wima we ila kiti haswali.
inshallah tutamuonya.
Mwambieni kama tutamwacha mkono,
Tutamuonya. Haya, tutamwambia usimwate mkono.
tutamwacha mkono.
Msimwate mkono, tutamwambia alekee njia ya Mungu. Hakuna mja atakayekamilikiwa na utu wake mpaka awe ni mtu wa Mungu. Na kuwa karibu na Mungu ni kusimamisha swala tano. Inshallah kama kakosea kwa sababu ya hizo swala tano, naam.
Ndamwahidi akishika swala tano. Ampata funguka yeye tena.
Inshallah tutamwamrisha, tutamwamuru, tutamuelekeza kwa maneno mazuri arudi katika kitabu cha Mungu swala tano inshallah. Asiwate kukiwa kwa jua kwa mvua, tutamuita kwa Mungu, tutampa maneno yenu, asiate tena swala tano. Swala ni faradhi.
Nenda zangu
Usiende kwanza, tuongolea kisha ndo ende. Tuongolea kwanza, tupa jambo tulisikie kwanza. Kupitia kila siku twamsikia kiti tu, leo tukusikia wewe mwenyewe. Ongoa mwenyewe tukusikie leo uongozi wako, kisha ndio upite wende tuitikie sisi. Hatuongolea. Ongoa kwanza, ongoa ni ada ya uganga. Kwanza kuongolewa kisha ndio upite, ili watu wajue ufalme wako ndhibiti kwenye kiti wako, na kweli ngome yako iko imara, isimama yapeperusha bendera ya Mfalme Kaimu duniani na ulimwengu mzima, bisiri la asrari na nuri la anwari wa barahatia. Naam, tuongoe, tuongoe sote hapa wanadamu kwa marohani na majini waliko sultani, watakasikia maongoleo, watakaongolewa na kauli yako mwenyewe, si kauli ya kiti chako. Tuongoe, tuongoe. Naam, tuongoe.
Waungwana hamujambo.
Hatujambo sote, hatujambo. Tuongoe, tuongoe kwa ufalme wa Mfalme Kaimu, tuusikie kwa kauli yako kwenye kinua chako, si kinua cha kiti wako. Kila siku tusikia kiti wako. Leo tuongoe kwa kauli ya Mfalme Kaimu, na si tuongoleke nasi tufurahi, tumfurahi leo unahudhuria mwenyewe mfalme unayetawala mbini na kiti cha Sofia Wali. Twaomba ujitokeze kwa maneno yako mwenyewe, ujiongoe, tufurahi sote, tufurahike.
Kuja kwako ni furaha kwetu na ni furaha kwa kila mtu. Kivimbi kimfunguka leo, yekuja hai. Tuongoa, tuongoa, tuongoleke, tupa jambo tujitweke, twende nalo mpaka pangani, tusihangaike. Tuongoa, tuongoa, tuongoa kwa ufalme wako mwenyewe tuusikie, na kauli ya mfalme Kaimu, kauli yako mwenyewe. Nyinyi tangu asubuhi mwamtia dhiki huyu, mwamliza, mwamtia wasiwasi, usiku mwampa njozi jana. Usiku kucha huyu hakulala manjozi yenu. Ajitokezeni sasa, jitoani hadharani. Nitana mijumbe, nitana mijumbe, nitana mijumbe, ugangani kwa nuka Nitana mijumbe, nitana mijumbe, nitana mijumbe, ugangani kwanuka uvumba. Nitana mijumbe, nitana mijumbe, nitana mijumbe, ugangani kwanuka uvumba. Nitana mijumbe, nitana mijumbe, nitana mijumbe, ugangani kwanuka uvumba.